Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Ni fursa ambayo unaweza kufahamu undani wa moja ya mambo ambayo yametokea katika juma husika. Hususan juma hili tumeanza kushuhudia ule mwitikio wa wito ambao ulitolewa na Rais Dr. John Magufuli wakati akizindua magari 181 kutoka bohari kuu ya dawa MSD. Moja ya kitu ambacho alisema ni wakati umefika sasa kwa watu kufungua viwanda hapa nchini, viwanda ambavyo vitakuwa na kazi ya kutengeneza dawa ili fedha ambazo zinakwenda kwa wingi nje ziweze kusalia hapa nyumbani. Takwimu zinaonyesha ni 11% tu ya dawa ambazo tunazitumia ndio ambazo zinanunuliwa hapa ndani, lakini ambazo zimesalia zote zinatoka nje ya nchi. Naitwa Nurdin Selemani naye kualika tuwe sote, lakini kuangalia hili kwa kina tumemwalika makamu mwenyekiti wa wamiliki wa viwanda vinavyotengeneza dawa hapa nchini, Mzee Ramadhani Madabida. Karibu sana.
Asante sana.
Kwema.
Kwema kabisa, alhamdulillah.
Lakini pia tunaye rais wa chama cha madaktari MAT, Dr. Obadia Nyongole. Karibu sana Dokta.
Asante sana.
Watu waweza kauliza kwamba kwa nini amekuja dokta. Tumemwalika kwa sababu ni mmoja wa wadau wa masuala haya ya dawa, naye pia atatusaidia katika baadhi ya mambo. Mzee Madabida, viwanda vinawezekana?
Naam. Viwanda vinawezekana. Vipo na vinatakiwa vingi zaidi, kwa sababu vilivyopo hata kama vinaweza vikatumia uwezo wake wote wa kufanya kazi, haviwezi vikakidhi zaidi ya 35% ya mahitaji ya nchi,
Okay.
kwa sababu sasa hivi inakadiriwa kwamba mahitaji ya dawa nchini ni takriban dola za Kimarekani milioni 550 kwa mwaka. Sasa kama na sasa hivi tunatengeneza takriban kati ya tunakidhi mahitaji kati ya asilimia sio zaidi ya 10%. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa, bado kuna nakisi
Okay.
ya upatikanaji wa dawa kati ya zile zinazozalishwa na mahitaji. Na kwa hiyo takriban 90% ya mahitaji ya dawa tunaagiza kutoka nje. Na kama nilivyowahi kusema, nchi hii tuna watu zaidi ya milioni 50.
No.
Kwa kurahisisha mahesabu tuseme milioni 50. Na kuna tafiti zilifanywa zilizoonyesha kwamba Mtanzania wa kawaida, na daktari labda anaweza akalithibitisha hilo, kwa wastani anaumwa mara 6 kwa mwaka, kwa wastani. Maana yake nini? Maana yake Watanzania milioni 50 wanaumwa mara milioni 300 kwa mwaka. Tuchukue kwamba gharama ya tiba kwa kila mara moja mtu anapoumwa ni labda dola za Marekani 1.5. Hiyo ni milioni 450. Hizi ni fedha nyingi sana, na ni fedha ambazo inabidi tuzipate ili kuweza kununua dawa kutoka nje. Wakati kama tunaweza tukatengeneza dawa takriban zote au kiwango kikubwa, tuseme 90%, tutaweza kubakiza pesa nyingi sana hapa hapa nchini.
Okay.
Kwa hiyo viwanda vipo, lakini bado tunahitaji viwanda Vingine zaidi.
Mzee Madabida, ukiwa unaendelea kutafakari utaniambia kwamba shida ilikuwa wapi watu kujiingiza zaidi kwenye hii biashara ya viwanda vya dawa, ukiwa unaendelea kufanya tafakari. Dr. umemsikia makamu mwenyekiti wa wamiliki wa viwanda ambavyo vinatengeneza dawa. Shida inaonekana ni kubwa sana hapa nchini, lakini nyie mnaviamini hivi viwanda vya nyumbani zaidi kulingana na ubora wa dawa zake?
Nakushukuru sana ndugu yangu, na niwashukuru sana wenzetu wamiliki wa viwanda vya madawa hapa nchini ambao ni wazalendo wenzetu. Nitaomba kabla sijajibu swali lako nianze utangulizi kidogo tu. Kwa namna ya pekee sana sisi kama Chama cha Madaktari Tanzania, kama sehemu ya wataalamu wa afya hapa nchini, tuna kila sababu sana ya kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli pamoja na watendaji wake wote kwa hatua hii ambayo wanakwenda kuichukua. Kwa nini tunashukuru? Tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2017, yani mwaka jana, wakati tunafanya kongamano letu la kitaaluma la 49 katika hoteli ya Kunduchi Beach, tukiwa tumemwomba Mheshimiwa Rais kuwa mgeni rasmi, na kutokana na majukumu alionayo mbalimbali akamwomba Mheshimiwa Makamu wa Rais ndo akawa mgeni rasmi kwenye shughuli hiyo. Mtoa mada mkuu kwenye kongamano lile la kitaaluma Profesa Angwara Kiwara, ambaye ni profesa katika Chuo Kikuu cha Sayansi na Afya Shirikishi Muhimbili, pamoja na mambo mengi aliyoyazungumza, na kama kumbukumbu, watu wenye kumbukumbu nzuri wataona, watakuta kuna jambo mimi tulikuwa tunazungumza na Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan, akiwa ananiuliza yule profesa wakati anatoa mada yake alitoa maji madripu yale, lilikuwepo moja lililotengenezwa India, jingine lililotengenezwa nchi jirani ya Uganda. Sasa shabaha yetu ilikuwa ni nini? Shabaha tulikuwa tunasema kama nchi tunadhalilika, kuna vitu ambavyo vinatakiwa tuweke nia ya dhati ya kuanza kuvizalisha hapa. Kwa nini tulisema hivyo? Kwa hiyo sisi kwa namna ya pekee ndio maana tunasema tunaishukuru sana serikali ya awamu ya 5 kwa kulipa kipaumbele swala hili la kutoa viwanda, kuimarisha viwanda vya uzalishaji madawa na vifaa tiba hapa nchini kwetu. Lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli tarehe 25 mwezi Novemba akiwa anafanya uzinduzi wa hospitali ya Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili kampasi ya Mloganzila, alitoa maelekezo ya awali akasema eneo hili kubwa pamoja na matumizi mengine yatakayotumika kufundisha, kutibu, ningependelea eneo hili, alitoa maelekezo kwamba zifanyike jitihada za dhati kuanza kujenga viwanda. Nafikiri kumbukumbu ziko sahihi, alitoa maelekezo haya. Lakini juzi kama ulivyosema, alivyokuwa anapokea madawa, magari ya kusambaza madawa yale 181, Mheshimiwa Rais tena akatoa maelekezo hayo.
Magari 181.
Na katika wakati nikiendelea kuchangia hilo, nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu, na Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Uwekezaji Mheshimiwa Charles Mijage, kwamba tarehe 4 wameanza mbio hiyo ya kuita wadau kupata mawazo ya pamoja juu ya jinsi gani tunalitekeleza lile ambalo Mheshimiwa Rais amelielekeza. Kwa hiyo ninachotaka niseme ni nini? Mimi naamini na wataalamu wenzangu wengine wanaona hii ni fursa adimu ambayo inabidi sisi Watanzania kwa namna moja au nyingine tuichangamkie. Sasa sisi kama Chama cha Madaktari Tanzania kwa namna ya pekee tumelipokea hili kwa namna ya pekee zaidi, kwa sababu kauli mbiu ya mkutano wetu mkuu wa mwaka huu tutakaofanyia Dodoma mwezi wa 10 tarehe 24 inasema kwamba uweledi katika swala la kuzingatia maendeleo endelevu, malengo ya maendeleo endelevu, Sustainable Development Goals, inayohusisha uboreshaji wa huduma tunazotoa kwa jamii. Lengo namba 3, sisi tuna mada inayosema tuzingatie uweledi na maendeleo ya viwanda kwa huduma bora za afya kwa wote. Maana yake nini? Professionalism and industrialization for quality healthcare service towards universal healthcare coverage, universal coverage. Sasa katika misingi hiyo tunaamini nini? Mada hii itakuwa na mada zingine ndogo ambazo zitanyambulisha na tafiti mbalimbali zitawasilishwa za ndani na nje.
Tunataka watu waangalie fursa zilizopo, tulikuwa tuko wapi, tukakwama wapi na tunataka twende wapi. Lakini swala zima la weledi wa kitaaluma katika kutengeneza viwanda vya vifaa tiba na madawa lazima lizingatiwe, kwa sababu hii inahitaji teamwork. Teamwork ambayo inaangalia kwamba wenzetu wanaozalisha haya madawa waangalie kwamba shabaha ya kwanza iwe ni kumhudumia mgonjwa, kumpunguzia gharama mgonjwa. Tunajua kwamba serikali ndio inakava, lakini mtu mmoja mmoja anapokuwa labda hana bima, gharama ile inapokuwa kubwa ya uzalishaji, maana yake inaenda kwa yule mlaji wa mwisho ambaye ni mgonjwa. Sasa ugonjwa huwa haupigi kengele. Sasa katika misingi hiyo tunaamini kwamba viwanda vya ndani vikiwezeshwa vikazalisha madawa na vifaa tiba, maana yake gharama ile itaenda chini. Lakini ili vyote hivyo viweze na maana yake manufaa yatakwenda moja kwa moja kwa mtumiaji wa mwisho. Ili yote hayo yaweze kutekelezeka, viwanda vile viweze kuwa na gharama ndogo za uzalishaji na vikashusha bei ya madawa na vifaa tiba, lazima serikali ifanye jitihada ya dhati. Lakini na sisi wenyewe wa Tanzania lazima tuseme mtunza kwao, ni mcheza kwao utuzwa, kwamba tupende vya kwetu.
Cheza kwa utundu. Kwa hiyo okay. Mzee Madabida, nilikuacha una tafakari kwamba tulikwama wapi tukashindwa kuwa na viwanda kwa wingi wake kwa kiwango hiki mpaka sasa serikali inaamua kusema jamani, hebu amkeni tena.
Unajua ndugu Nurdin, katika maendeleo ya nchi, hata nchi zilizoendelea, serikali ina mchango mkubwa sana
Naam.
katika kuweka sera sahihi, sheria mwafaka, pamoja na kanuni na taratibu ambazo zitaweka mazingira mazuri yatakayowavutia wawekezaji wa ndani na wa nje katika kuwekeza katika sekta yoyote ile. Hapa nchini kwetu sasa hivi tunashuhudia msukumo mkubwa sana wa serikali, na hili linasimamiwa na Mheshimiwa Rais mwenyewe wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli,
Okay.
kwa kutaka kulitatua hili tatizo, kuitatua hii changamoto ambayo wakati tunapata uhuru marehemu baba wa taifa alisema tuna maadui watatu: umaskini, ujinga na maradhi. Tumeona kwamba tangu ameingia madarakani amejikita sana katika kuzi address hizi changamoto: elimu bure pamoja na upatikanaji wa huduma bora kwa ajili ya Watanzania waliokuwa wengi.
Safi.
Na katika kufanya hivyo amelisimamia hili pamoja na kusimamia sera,
Okay.
kwa sababu mambo haya ya uwekezaji ni lazima yafanywe katika muktadha wa sera zilizokuwa sahihi. Tumekuwa na sera hapa nchini kwetu, tumekuwa na sera ya taifa ya afya, tumekuwa na sera ya taifa ya dawa ambazo zina wakati mwingine zinakinzana. Lakini sasa hivi kitu ambacho kimefanywa, imetengenezwa sera moja, sera ya taifa ya afya, ambayo inajumuisha masuala yote yanayohusu afya na upatikanaji wa huduma bora za afya kwa ajili ya wananchi.
Okay.
Kwa hiyo msukumo huu unaowekwa na usimamizi unaofanywa, na hii ndio tulikuwa na udhaifu hapo mwanzo katika kusimamia sera na maamuzi tunayoyafanya. Kwa hiyo yeye sasa hivi alichokifanya ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na sera sahihi, tunakuwa na sheria mwafaka, tunakuwa na kanuni ambazo zikisimamiwa Na hiki ndicho anachokifanya, kuzisimamia na kuhakikisha kwamba zinatekelezwa.
Okay.
Haya tunayodhamiria kuyafanya yatafanyika.
Moja ya vitu ambavyo umevigusia ni sera, lakini wakati Dr. Obadia anaongea kasema swala la gharama, na tunajua moja ya vitu ambavyo imekuwa ni shida ni gharama kubwa za dawa. Nyie sasa kama wamiliki wa viwanda hivi vya dawa, kwanza mnahakikisha kweli kutakuwa na huo unafuu, ama kuna nini ambacho kinakwaza ili hizi dawa zipatikane kwa bei nafuu?
Hatua ambazo zimechukuliwa na serikali hii ya awamu ya 5 sasa hivi, kwanza ni kuhakikisha kwamba wawekezaji wa ndani wenye viwanda wanapata kile Waingereza wanaita market access, soko la uhakika. Na ninafurahi kusema kwamba Medical Stores Department, Bohari ya Taifa ya Dawa, inatoa zabuni maalum kwa ajili ya viwanda vya ndani.
Okay.
Hilo la kwanza. La pili, serikali imehakikisha kwamba mali ghafi, vifungashio, mashine na mitambo zinaingizwa ndani ya nchi bila ya kutozwa ushuru.
Okay.
Ushuru wa forodha pamoja na kodi ya ongezeko la thamani. Kwa hiyo haya mambo yote tukiyatekeleza na kuyasimamia vizuri, sisi hatuna shaka kabisa kwamba gharama za uzalishaji zitashuka na zimeanza kushuka. Na nataka kukuthibitishia kwamba kuna wakati viwanda vya ndani vimeweza kushindana na viwanda kutoka nje kwenye bei.
Okay. Dokta, umemsikia mzee Madabida namna ambavyo wanatupeleka. Nyie mkiwa wataalamu sasa kuelekea katika huu mkutano wenu ambao unabeba kauli mbiu ya uweledi na maendeleo ya viwanda kwa huduma bora za afya kwa wote, unaona kuna mwanga wa namna gani hasa katika hii sekta ya afya?
Nakushukuru sana. Sisi kama nilivyosema kwamba tunapoandaa kauli mbiu hiyo ambayo tuliipitisha mwezi wa kwanza mwaka huu, tulikuwa ni kama Mheshimiwa Rais ametusaidia kuendelea kufikiria zaidi na kwenye mada zitakazowasilishwa huo mwezi wa 10, naamini na wenzetu wenye viwanda vya madawa na vifaa tiba watashiriki kikamilifu kwenye hilo kongamano letu litakalofanyika Dodoma. Tunahitaji mijadala ya ndani na nje, lakini ya ndani inayotuambia kwamba sisi kama nchi tunataka kwenda wapi. Nitakwambia kitu kimoja. Vitu vinavyotakiwa kuzingatiwa ni nini? Kumekuwa na kasumba ile ya kufikiria labda vitu vinavyozalishwa hapa nchini kwetu sio bora, pengine vinakuwa na watu wana mashaka mashaka. Nilipokuwa namshukuru Mheshimiwa Waziri wa Afya na Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto na Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Uwekezaji kwa namna ya pekee walivyokuwa wanazungumza na wadau tarehe 4, walizungumzia swala zima linalohusiana na tafiti, kwamba masuala ya viwanda vya madawa na vifaa tiba lazima vihusishe utafiti, ambao utafiti huo uwe endelevu. Utafiti huo maana yake utahusisha usalama na ubora wa vile vinavyozalishwa kwenye viwanda vyetu vya ndani. Lakini sisi tunaamini kwamba kama nilivyosema awali, uweledi unakuja katika misingi ya kwamba tuwe na teamwork. Sasa mamlaka za udhibiti ubora, nikizungumzia TBS, nikizungumzia TFDA, maana yake na wao naamini wanafanya kazi nzuri, lakini katika muktadha huu ambao Mheshimiwa Rais ametoa anatoa usimamizi wa pekee kusukuma mbele maendeleo ya viwanda ya vifaa tiba na madawa nchini kwetu, naamini watajiongeza, watafanya kazi zaidi. Shabaha ikiwa ni nini? Kuwajengea uwezo wa kudhibiti ubora wazawa kwenye viwanda vyetu vya ndani. Na kwa nini tunasema hivyo? Sisi tunaamini kwamba katika kuvijengea uwezo na ubora viwanda vya ndani, Maana yake kwa kiasi kikubwa zile pesa ambazo zilikuwa zinakwenda nje kwa kununua madawa zitabaki ndani. Zikibaki ndani, tunaamini serikali itakuwa na uwezo hata wa kutoa huduma kwa wananchi, ikiwemo kuajiri kwa mfano madaktari wa kutosha kwenye nchi yetu, kwa sababu GDP ya nchi inaongezeka. Lakini pia sisi hatutakuwa shamba la bibi la kwamba sie ni wapokeaji tu. Itafika kipindi tunayo mamlaka ya inayosimamia usafirishaji wa bidhaa zinazo processing ya nje, EPZA, iliyoko Mabibo hapo. Tunaamini na yenyewe hii ikiingia kama mdau, tunapozungumzia uweledi katika maendeleo ya viwanda na huduma bora za afya kwa wote, tunamaanisha kwamba zile taasisi husika, wataalamu washirikishwe kwa pamoja kuangalia ni jinsi gani tunashirikiana kuvijengea uwezo viwanda vya ndani na vikatoa bidhaa bora zaidi. Sasa kama pato la ndani likiongezeka kwa kupeleka bidhaa zingine nje, maana yake serikali inapata uwezo hata wa kuajiri. Kwa mfano tukiangalia tuna madaktari kwa mfano walioko mtaani kwa miaka 3 hawajapata ajira. Lakini ukiangalia kikwazo kikubwa sio kwamba hawahitajiki kwenye nchi yetu, ni kwa sababu ya uwezo, ufinyu wa kibajeti. So bajeti ya nchi tunaamini ikiongezeka, maana yake itaboresha hata kutoa huduma kwa wananchi. Lakini
Jambo moja, Dokta, moja ya vitu ambavyo watu wanavyo, kasumba imezoeleka kwamba leo mtu akiona dawa hii kutoka Tanzania, hii sio kutoka India, hii kutoka Uingereza, atakimbilia ile ya Uingereza. Unaamini sasa kupitia huu uwekezaji ambao watafanya kina Mzee Madabida, hawa watu wataamini katika hizi dawa zetu?
nakushukuru sana. Niseme hivi, sisi kama Watanzania inawezekana kwa namna moja au nyingine, na hasa wa kizazi chetu na wengine walioko chini, tukawa tumepoteza mwelekeo hasa unaohusiana na mambo ya uzalendo. Lakini tuseme tu kwamba nchi yetu haiwezi kuja kujengwa na mtu mwingine. Ni sawa na wewe una chakula nyumbani kwako, alafu unakidharau chakula cha nyumbani kwako na sujudu chakula cha kwa jirani. Kasumba hii inabidi tuanze kuitoa. Lakini mamlaka za udhibiti wa ubora zikifanya kazi zake vizuri, na pia Watanzania sisi tukaelewesha vya kutosha kwamba bidhaa zinazozalishwa na Watanzania wenzetu ni nzuri, naamini kabisa Watanzania hatuna shida.
Okay.
Tutapenda vya kwetu, na tukitambua kwamba kwa kununua vya kwetu vinavyozalishwa ndani tunachangia uchumi wa nchi yetu na tunachangia maendeleo ya nchi yetu. Lakini kitu kingine, wenzetu wenye viwanda vya madawa na vifaa tiba lazima na wenyewe wajiongeze, wao wabunifu zaidi kuhakikisha kwamba wanatoa bidhaa ambayo ni bora na ni salama kwa sisi ambao ni watumiaji ndani ya nchi yetu. Kwa kufanya hivyo itajenga imani kwa sisi Watanzania, na naamini tutazitumia bidhaa za ndani.
Mzee Madabida.
Kwenye hilo hilo mimi nimeshuhudia, nimekuwa katika hii sekta kwa muda mrefu,
Aha. Okay.
nimehudhuria mikutano mbalimbali, makongamano mbalimbali kwenye nchi mbalimbali. Mamlaka yetu ya chakula na dawa ni mamlaka bora kwa weledi kuliko mamlaka yoyote katika ukanda huu wa Afrika. Labda South Africa ndio wanaweza wakawa wako pamoja.
Ndio.
Kwa hiyo ninataka kuwahakikishia Watanzania kwamba Mamlaka ya Chakula na Dawa Tanzania TFDA ina uwezo wa kudhibiti, ina uwezo wa kuratibu na ina uwezo wa kuhakikisha kwamba ubora wa dawa sio tu zinazotengenezwa hapa Tanzania, lakini hata zile zinazoletwa kutoka nje zina ubora usiokuwa na shaka.
Okay. Okay.
Na moja ya maabara zake inatambuliwa na Shirika la Afya Duniani kwamba ni maabara ambayo yenye weledi wa hali ya juu, tunasema ni WHO pre-qualified.
Okay.
Kwa hiyo Watanzania ni lazima waelewe ile kasumba unayoizungumzia iko sana mijini, lakini ukienda vijijini, sio kwa sababu tu ya unafuu wa bei lakini ni kwa sababu wakienda kwenye zahanati, wakienda kwenye vituo vya afya, Wakienda kwenye hospitali wanazikuta dawa zilizotengenezwa hapa hapa nchini.
Yeah.
Na mgonjwa anapokwenda kwenye hospitali ya serikali, nataka kukuthibitishia kwamba wananchi wana imani sana na hospitali za serikali.
Yeah.
Na hospitali za serikali ni hospitali bora sana. Hakuna hospitali leo kwa mfano itakayoweza kushindana na Muhimbili. Muhimbili ndio the best hospital hapa. Kwa hiyo wanapokwenda wakiziona kwenye hospitali za serikali ambazo wana imani nazo, wao hawana shaka kabisa dawa ile ile wakiikuta kwenye duka la dawa kwenda kuinunua. Kwa hiyo nafikiri hiyo kasumba iko sana mijini na hata mijini kwenyewe, labda ni akina sisi ambao labda tunauweza, lakini watu wa kawaida kwa sababu wanazitumia, wanapata nafuu, wanazitumia.
Kuliko vijiji. Lakini
Na katika muda si mrefu sana hiyo kasumba mimi ninaamini itakuwa imemalizika kabisa.
Wakati wetu umetukimbia sana Mzee Madabida, kwa dakika moja tu, hebu tuambie mnafikiri kwamba lini mtamaliza hiyo nakisi ambayo ya upungufu wa dawa ukilinganisha na juhudi ambazo mmezianza kwa sasa?
Again, ni lazima tumpongeze Mheshimiwa Rais
Okay.
na serikali yake ya awamu ya 5 kwa juhudi wanazozifanya kuhakikisha kwamba nchi inajitosheleza katika mahitaji ya dawa. Kwa mara ya kwanza tangu mimi nimeingia kwenye hii sekta, unakuta wizara mbili tofauti zikikaa pamoja na kuangalia jinsi gani tunaweza tukatatua changamoto hii inayotukabili. Hii inaleta matumaini makubwa sana. Na kama hizi hatua zote ambazo zimechukuliwa, ikiwa ni pamoja, amezungumzia hapa daktari juu ya kufanya utafiti na maendeleo, MUHAS, pale chuo kikuu cha Muhimbili pale, wanayo maabara ya kufundishia ambayo hata sisi wametusaidia katika kuboresha dawa zetu.
No. Okay.
Yeah. Juhudi kama hizi zikiendelea, mimi nina hakika tutakapofika mwaka 2025
Okay.
tunaweza tukajitosheleza kutoka viwanda vya ndani si chini ya 75% ya mahitaji ya dawa nchini.
Maneno ya kwake makamu mwenyekiti wa wamiliki wa viwanda vinavyotengeneza dawa hapa nchini Mzee Ramadhani Madabida anasema kufika mwaka 2025 kama mwelekeo utakuwa ni hivi, wazalishaji wa ndani wataweza kufikia 75% ya mahitaji yote ya dawa katika taifa letu. Moja ya vitu ambavyo vinadhihirisha uzalendo wa hali ya juu, na amefika wasaa sasa wa hawa watu waungwe mkono ili kuifikisha Tanzania ya viwanda pale ambako imekusudiwa. Tumekuwa sote katika Mizani ya Wiki, wakati sio rafiki sana, lakini pia nimekuwa naye rais wa chama cha madaktari nchini MAT, Dr. Obadia Nyongolo. Nikushukuru sana Dokta.
Asante.
Naam, lakini pia nimekuwa naye makamu mwenyekiti wa wamiliki wa viwanda ambavyo vinatengeneza dawa hapa nchini Tanzania, Mzee Ramadhan Madabida, mkongwe sana huyu, wengi wanamfahamu hivyo. Niite Nurdin Selemani ndiye ambaye tulikuwa sote kwa niaba ya Jamal Hashim ambaye ni mwandaaji wa kipindi hiki. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea kutoka hapa Azam TV, na kwaheri.